So me, I was just by the way. Na ile kitu yenye unafanyanga kitu time unaonanga Stano nikiwa nachemka, it is because she had to hide. Angeniambia tu kweli nijue kama najiingiza if I'm staying with her or not. Lakini sasa alikuja akaniingiza. So what if sasa akakufa anaweza zikwa na nani? For example, akakufa atazikwa na nani? Kwa mwenye alimuoa? Mwenye ametoa mahari?
Wacha tusikie sasa ukiweza kufa unaweza zikwa na nani?
I know my parents, they're there, but
Once again, ladies and gentlemen, karibuni sana. Hapa ndipo nyumbani. I hope you're all doing fine as I'm doing fine. It's another day. We are here because last time Pauline, you aborted a decision. Sawa sawa. In the meantime, ladies and gentlemen, kindly remember to subscribe. Eh? Of course, hapa ndipo nyumbani. Usiitikie kuachwa nyuma. We are road to 200,000 subscriber. Kindly subscribe. Eh? Subscribing is free of charge. Hit that thumbs up, eh? It's free of charge tafadhali. Make sure before uanze kuwatch umehit the like button, kisha tunaendelea tu kupata umbea live. You aborted decision last time. I don't know why you showed up the last minute. I thought for you, Pauline, it was done and dusted. Hapo ndipo niliachia mambo. Anyway, it's a new day. Tumekutana hapa tena because we also need a decision and bado tunataka kujua venye mambo inaendelea penye tuko saa hii. Kuna watu wengi sana hapa hivyo wana watch this for the first time. Ningependa tu tuanze na majina, tusianze na vita, tuyuko hapa vita. After all nilimwambia vizuri, we are all sinners, eh? But sinning differently. Sawa sawa. So I would like also tukitoa hii kitu usijione kama ni mzuri ama ni mbaya, sawa? We are just here to look for a decision, only that. Salimia watu.
hamjambo nyote. Naitwa Pauline au Mama Ashley.
Wow. Salimia watu.
Hi, I'm Sabina.
Salimia watu.
Niaje ma guys, mimi naitwa Mo.
Haya. Last time Mo, the decision was aborted. Eh? Do you have any regret so far? Because kind of way decision Pauline ali prevent, na unajua justice delayed is justice denied.
Denied.
Do you feel any bad thing
About who?
about the what she did?
Yeah, of course I really did feel bad kwa sababu alikuja kuingilia mambo yangu. Me, I just wanted to have my decision. I wanted to speak out my mind, lakini yeye alikuja hapo hivyo akakorofisha and vitu zikaenda tu hivyo. Things just took a different turn and those were not my thoughts. Yeah.
Of course we are here because of one thing, eh? Lazima tupe kila mtu a chance, eh? Tumsikize, maybe she has a point, of course. Kesi ya watu wawili ambao wamejifunika blanketi usiingililie, si ndio? Pauline, hebu tupe now the fresh details as to how things are going right now.
Okay, as you know very well, he was my husband and is the real father to Ashley. Yes, the real father to Ashley. So, okay, yeah, I know more right now anataka ku move on. But Stano, anawezaje move on if kama mtoto wake ndio huyo, ako na mtoto wake, ako supposed to take care of the kid. Mimi here I'm up to this kid. Huyu ndio mtoto mwenye naangalia, si hata najiangalia mimi mwenyewe. Okay, yes, in me I just love him. I love him. He was my husband and he's still my husband. He's still the father to my kid. More things, najua watu hukoseana, but tunaweza kaa chini tukaongea, we can solve these things. Then we take care of our kids.
To me it sounds very different because for one, you had Eric is your legally married husband. So me, I was just by the way. Na ile kitu yenye unafanyanga kitu time unaonanga Stano nikiwa nachemka, it is because she had to hide. Angeniambia tu kweli nijue kama najiingiza if I'm staying with her or not. Lakini sasa alikuja akaniingiza. So what if sasa akakufa anaweza zikwa na nani?
For example, akakufa atazikwa na nani? Kwa mwenye alimuoa? Mwenye ametoa mahari?
Wacha tusikie. Sasa ukiweza kufa, unaweza zikwa na nani?
I know my parents, they're there, but what is there, mi nilikuwa nimeoleka already na Mo. 2 years is a lot. Unaona? 2 years is a lot for us to be together. And to me, I still count him as my husband.
Stano, 2 years and 6 years. Kama ulikuwa umeolewa 6 years, see, at least, you know me, I do have respect. Respect the other man. Respect who? Respect Eric. Ametoa mahari kwenyu, amekuja na wazazi kwenyu. Amekuzalia watoto. So you have to respect him. So me, I don't find the need of you demanding, mbona unataka kunilazimisha mimi? Mbona unataka tu kunilazimisha? Me, I don't want. What if you had 10 kids from different fathers? How will you be comparing? Huku, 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 huku. So me, you just accept. If you just decided to become a community wife, then was it. Me, for me, I just let things go. I just let you go.
You can't tell me you let things go, which means Mo, umesahau penye tumetoka. All the happiness we had, the togetherness, yani umesahau kabisa. Hata watoto wako wenyewe, mtoto wako mwenye alikupenda kabisa, your own, one and only kid, Ashley, which means umesahau your own blood.
Stano,
Unawezaje sahau damu yako?
you know, one rotten potato spoils the whole sack. So that single mistake that you did, me, I can't, unajua, like, I can't repeat again. Siwezi rudi kwa hiyo makosa tena. That is a no for me. Na hata akiniambia mtoto ni wangu, that is trying to convince me of which I don't have the proof. Unaona? Because at the first place, nimejaribu kumwambia nipatie mtoto niende DNA, she's denying. So, I don't know. Lakini akikuja hapa, she's saying, oh, this is my kid, this is my kid. So, I don't know what's up.
Huyu mtoto anakufanana kabisa. Hata ukiniambia tuende DNA is okay, but this kid for real anakufanana. Leave alone the Muriuki. Okay, Muriuki, you know what happened.
Okay, let me, mi nimuulize.
Siwezi nikajirudia.
Haya, you say the kid looks, tunafanana, si ndio? Haya, wewe nikikuambia wewe mnafanana na Ruto, unaweza kubali?
Sasa hapa tuko story na Ruto.
Haya, sasa unajua sasa ndio nakwambia aje, juu wewe ni muongo. You see? Juu nikikwambia unafanana na Ruto pia wewe ni muongo. That is what you're trying to say. Don't try to put things, usiadd vitu juu yangu. Me I'm not into that.
Huwezi toka from nowhere ukasemaje this kid is not yours. Unajua vizuri ulieka mbegu pahali and you know from your
Okay, I would just because there is somewhere I'm not getting clarity. Eh? What exactly do you want? Do you want to stop the relationship? Ama do you want him to continue the relationship lakini ajue ako na mtoto? Ama what do you exactly want? That's the question.
I want him to stop the relationship, tusameane, we come back together and take care of the kid.
You know, Stano, it is very wrong to daydream. Unajua kuota mchana saa zingine. That is a dream that can never work. That's a nightmare and it's a misery.
Now the question I would love to ask is only one, and the question is this: why this late? Last time we met, I think I heard you say you are done and dusted with Mo. Then mbona sasa unarudi? Are you a jealous ex?
Okay, I know people always make mistakes, Tano. And once bitten, twice shy. Na mtu akimake mistake kwani astahili kusamehewa?
The question I'm asking is only one, eh? Why at this time? Mbona ungekuja huko nyuma kidogo, si ndio? Mbona ungekuja? Unajua even kwa police station mtu mwenye husikizwa sana ni yule mtu aliripoti kesi wako, the first complainer.
The first complainer.
Hata kama ni wewe uling'olewa meno, wenye alikung'oa ende aripoti wa kwanza, atasikizwa sana. Mbona umekuja saa hii wakati Mo anataka ku make decision yeye na Sabina? What do you feel about it?
Me, I think kitu Pauline anatafuta mtu wa kumlelea mtoto. Yeye hataki Mo. Anasema hataki Mo wa move on. Yeye ali move on hata before achane na Mo. So kitu yeye anatafuta ni mtu anamlelea mtoto.
Apeleke mtoto, apelekwe DNA. Kama ni wa Mo, Mo ataangalia mtoto. Kama mtoto si wa Mo, aachane na Mo, aache kumfuata. Kama ni baba mtoto atafuta, atafute baba mtoto. Kama ni Muriuki, kama ni Platinum, anyone mwenye atakuwa baba mtoto, aache kuwekelea mtoto kwa mtu si baba yake.
Mi siyuko ready. You know, I'm not ready to see him again. Siyuko ready to see him again kwa hiyo shit yako, like hao wanaume wote bado nirudi hapo. Hapana. Hata kama ni mbuzi angalau inakuanga na decorum, iko na adabu kidogo. So me I don't, siwezi. Me by the way, you know, to let go what I forgave you, nilikwambia just move on with your life. Choose the man you want. That's it. Me I'll never ever. That is a decision I made. I will never ever. I will never ever.
Also, I have a question to kwako Mo, eh? Because to be sincere, hapa hivi nilimwambia wanauliza maswali, unaweza ona kama naegemea huku kama na side na Mo, ama saa zingine unaona kama na side na Pauline. Sitaki hiyo. Mo, these videos are not to be deleted anytime soon, eh? And of course I know your daughter Ashley will come to see these videos, ndio? What will you explain to her? How will you explain to her that at one time, actually her mother came, tried to plead with you, but still ulienda kwa the new found wife or the new found girlfriend? If your decision ni Sabina, sawa sawa, how will you explain to her? Would it be a very hard task for you to do? What do you think?
Okay, to me it will never be a very tough task because I know if she's my daughter, she has my gene. And if I'm smart, she's smarter. So, hii itakuwa kitu kidogo. Hii itakuwa kitu kidogo. I'll make her understand when the right time comes. You get? When the right time comes, she will come to understand why. And do you know, like as in of now, hata nikienda nipate once nikafanya DNA and I find that Ashley is my daughter. Unaona? Like she's my daughter. What will happen? Atakaa na mama yake till she's 18. Sivyo ndio itakuwa. So by the time she's 18, she has her sober mind. Atakuja nitafute. She look after her father. Mimi, if she's my daughter, what I can do, me I'm going, okay, if she's my daughter and I find it's true, she is mine. Siwezi tupa damu yangu. I'm going to look after my kid, but anything to do with her mother, no. But as of now, I've said no. I can't spend any money because I don't know if she's my daughter. But once I know she's mine, I have nothing to do with the mother. Ende apeleke mtoto shule, anipatie, anitumie payslip. Mimi nikitaka kuenda kuona mtoto nitakuwa naenda namuona na mdrop. Hivyo tu. So me, I have nothing to do with her.
Also, I'm sorry, I don't know if I'm using this quote in the wrong situation, eh? But me, I'm not here to judge. So I do believe this quote that I'm using is on the right time at the right place. Kuna a saying, it's an African saying, eh? Ambayo inasemanga bibi mzee, bibi wa kwanza huwa anarudiliwa kwa machozi. Unarudianga bibi wa kwanza ukiwa unalia. Sawa sawa. What do you think about that?
Ati kulisemwa.
Inakuanga an African saying that bibi mzee hurudiliwa kwa machozi. In Kikuyu, let me say it, eh? Inasemangwa hivi, mutumia mukuru acokagĩrĩrwo na maithori.
Like, you know, that is an African proverb, but that is for me to decide. That is an information you have given me for me to decide what I'm going to do with it. So the decision lies on me. That is your opinion. The decision is mine.
Actually, it's just a quote. It's not my opinion. I have no opinion.
Let it be a quote and quote, lakini that is your opinion, but I have my own decision. So I do. Pia mimi nitasema, pia mimi niko na punda, nitaifungulia kwenye nataka. If it's on a rock, kama ni kwa nyasi, pia mimi nimesema hivyo. Isn't that an African proverb also?
Hey. Pauline, I'm a man just like Mo. The worst ever feeling ni kusikia mtoto wako kuna mwanaume mwingine pahali hapo nje anajuanga the same mtoto ambaye umemweka kwa roho yako, ati ni mtoto, ati anajuanga ni mtoto wake. Another man anajua huyo mtoto wako ni mtoto wake. That's the worst feeling to a man. Wewe kama mtu unafikiria Mo ako kwa situation gani? Wewe ungekuwa Mo ujiweke kwa kiatu yake, Uangalie hivi, unasikia, unaangalia Ashley hivi, unakumbuka tu kuna mwanaume mwingine pale anaitwa Platinum, anajua the same same Ashley ni mtoto wake. How could you feel? Would you even consider that woman even for a single minute to be your woman once again? Would you?
Okay, no, situations happens. But okay, for now, I know more right now. Maybe amepata nyama, ameona hiyo nyama iko very fresh, anataka kuikula. But that kid, Ashley ni mtoto wa Mo. Mo, Ashley ni mtoto wako.
But I'm asking you the question na bado na divert because we saw this on your phone. We ukiambia Platinum mtoto Ashley ni mtoto wake. Even tukiondoa doubt zote, Mo sahi, to be sincere, is not in a condition to know exactly how true or how false is the information.
Unajua Sano, okay, hiyo time nilikuwa na chat na Platinum, yes. Platinum alinijua vizuri, alinijua kuanzia kitambo, sijakataa. But Platinum, okay, vile alisikia about my story, mi nikamwambia yes, right now niko na watoto wawili and nani watoto, okay, as Platinum akakubali is going to take care of the responsibility. But how can I drop the responsibility to someone and I know very well the father is alive, the father is there?
Stano, how dumb or how stupid can you be? Ati another woman calls you and tells you ati the husband has neglected them, then you take two kids plus the wife plus the mother. Who is that damn stupid? You must be having something. True or false? You must be having something. So it's not about kuniambia ati nimeona nyama.
Unajua ningekuwa mbaya.
You wait, wait. She said ati mimi nimeona nyama, sijui nataka kuikula. Let me tell you, I am a principled man. I'm a man of my own words. And I respect myself. Sawa, if you don't, me I do. Sawa. And that's why haujaipata hata simu yangu ati nimefanya sijui I'm cheating, sijui I'm doing what. Because
You have never been your phone haijai kuwa sanitized. Hata I wish ikue sanitized sana. Juu huyu unajua anaonekana kuwa straight right now.
I'm a straight man.
We hatujui, hatumjui vizuri.
You know what you want, you want to force and try force issues. I told you, mimi hata Sabina sijaongea na yeye. Si unaona? Let me, kwani nikuulize, isipokuwa tunapatana hapa ati live on camera, do you think I can't get other women outside here? I can do that.
I know you can, you are capable of that.
Lakini me I don't.
But remember your kid needs you, nani, more by the way, your kid needs you.
Stano. Stano. Right now, things like love, those are not things that I'm prioritizing as of now. Unaona? I'm thinking of them, lakini hizo si vitu nazipatia ati 100%, you get? Me, I'm trying to work on my career. I'm trying to work on my financial stability. Hizo ndio vitu zinanisumbua. So stop trying and push me issue, ati bring me some issues. Wachana na mimi nijipange na life yangu. I want to help Ruto make a affordable housing. Sawa? I want to pay the tax. I want to be a good taxpayer.
Be a good taxpayer while knowing you have your own responsibility. Before hata uende huko nje utengeneze hiyo watu, utengeneze watu vizuri. Kumbuka uko na mtoto uko supposed to take care of. Hakuna timu mwanaume atokee huko from nowhere kuja ajali hapo mtoto wako Mo.
You know what you are not doing, you are not swallowing. You are not accepting the bitter truth that kimekuramba. Kimekuramba ya ukweli in capital letters. You should admit that and swallow, accept. Stop self-denial. Anza kukubali. Zoea. Na uzoee hiyo sauti.
Mo, uzoea, yani Mo kabisa umesahau penye tumetoka, si ndio?
Zoea hii sauti. Na hiyo miaka 6 kwenye mlikuwa mmetoka na Eric, unadhani yeye haimuumi? Yeye Eric haimuumi.
Situation yangu na Eric ilikuwa different.
Mkafanya haya na mkafanya hadi harusi, yeye haimuumi. Walifanya harusi, mimi tujafanya harusi. Mlifanya harusi na Eric.
Na mbona
Alikuja hadi kwenyu.
nilikuja nikachagua Mo?
Kenya ilifanya utoroke huko ndio uniambiangi?
Tushaika naye chini ukaniambia tu Doris, ukaniambia Poli, let us talk. Hatujawahi.
Before muendelee sana, where is you in Mo's heart right now?
Where?
Where are you in Mo's heart?
For now siwezi jua haja make decision na hakuna mali tunaongeanga tukitoka hapa. We never talk or we talk about anything. So siwezi jua kwa moyo wake na lei wapi.
Don't you feel you are going the lowest kusikia watu wameshare duvet moja and actually they have a kid, wakiongea, wakidiscuss, knowing very well they are the reason? Don't you feel ashamed?
I'm not ashamed because me see the reason kwa nini ndo nilikuwa the reason waliachana. Waliachana hata before ni kuja tu Mo's picture ama nijulikane, walikuwa wameachana. So sasa hii kitu naona Pauline try kupush and try kupush Mo ale mtoto. If Mo anataka kulea mtoto, mi sina issue nayo, but au kurudiana, yeye anatafuta tu mtu wa kumlelea mtoto. So
Are you not feeling going the lowest?
no, I'm not feeling that.
You're not at all.
No.
Wow. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit because I'm being informed that kijana wetu Oscar akona breaking news. Let's meet in a bit. Amstano, mbona ikuumi kuona wakizozana mbele yako?
Na najaribu kuget point zao na Mo si hata kuzozana na zozana.